Ni mtume. Sote tunajua laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan. Shahada yenyewe inasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hakuna tena mwingine yote anaingia hapo. Hata wale walioingiza washhadu anna aliyan waliullah lina mzozo mkubwa huko kwao, katika hilo dhehebu lenyewe. Na wale walioongeza vile Abdul Qadir Shelillah nalo lina mzozo mkubwa sana. Lakini ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, basi ndo basic ya Uislamu wote. Kwa hivyo kufuatwa ni mtume tu, hata masahaba si wa kufuatwa. Lakini je, atakaye kufikisha kwenye njia ya kumfuata mtume nani? Kwa sababu hata wewe unasema mimi namfuata mtume, sawa, ulimsikia akisema? Ulimuona akitenda? Sasa atakaye kuambia mtume kasema hivi, kafanya hivi nani? Sasa kimsingi unamfuata mtume, lakini atakaye kujulisha kwa mtume kafanya hivi nani? So mwana wa chuoni. Kwa hivyo itakuwa ile ni njia. Ile ni njia. Kwani ukifungua mfereji bomba hivi, wasema maji yanatoka kwenye mfereji, kwani yametoka kwenye mfereji hapa? Si umeona tu yametoka hapa? Si yamepita kwenye pipe? Halafu na kwenye pipe, kwani ndio za maji? Maji yametoka wapi sasa? Huko kwenye kisima au kwenye chemchem. Hizi si njia tu za kukufikishia. Sasa wewe una uwezo wa kutoka na mandoo yako na kata zako mpaka kisimani au kwenye chemchem ukachota, au mpaka utaletewe bomba na mfereji kwa pale ulipo ili ikufikie, yakufikie maji. Sasa alikuletea ya maji hii elimu ya mtume alikuletea mpaka ukaigida ukaiteka wewe, hawa hapa nani hawa? Au iliruka moja kwa moja kutoka mtume rawahu wewe. Sio ilipita kwa watu. Sasa kama ilipita kwa watu ndo hao tunaowasema. Mashaka yako hapa. Inapotokea mtu katoa rai yake, halafu kuna hadithi sahihi imethibiti kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, inakwenda kinyume na rai ya yule mtu, kuna baadhi ya watu watang'ang'ania rai, ataacha hadithi sahihi. Hili ndio tatizo. Tumefahamiana? Lakini mahala hapajawa na hadithi sahihi, kila mmoja kaonesha rai yake, una haki ya kufuata rai ambayo umeiona wewe ni sawa sawa.
Juzi ulituambia kwa ile darsa ya juzi kuhusu mwanamke anaulizwa katika marriage certificate kwa wewe madhehebu gani?
Ndio. Na mwanamume anaulizwa nini sasa hiyo maana yake nini? Nimesema mimi nimesema isifuatwe madhehebu au mbona mada unazichanganya sasa? Hapo inahusianaje na swali lako ulouliza? Kwani mfano ngoja, wewe kwenye ukisafiri unaweza wewe ni raia nchi gani? Ukasema Mtanzania. Inakuwa wewe si binadamu tena? Kwa sababu ile si identity, kile ni kitambulisho. Ndo madhehebu sometimes inakuwa ni sehemu ya utambulisho na inasaidia. Mimi sijakataa hapo madhehebu. Nasema lakini inapokuwa madhehebu imesimama na kuna hadithi sahihi ya Mtume sallam au aya iko very clear, wewe kang'ania dhehebu lako dhidi ya hadithi sahihi au aya, hapo ndo penye tatizo. Lakini katika uwanja wa rai wote uliobakia una haki ya kusema mimi nafuata rai za mwanachuoni huyu, kwa madhehebu yangu ni hii. Hakuna kosa lolote. Ndio maana kwenye cheti cha ndoa unaulizwa dhehebu gani, unaandika Shafi, Ibadhi, Hanafi. Ina umuhimu wake nayo ile, kwa sababu kuna maeneo ni ya rai, si maeneo ya aya na hadithi, ni ya rai. Sasa je, ikitokea jambo ni la rai, wewe kwa wewe rai yako ipi? Tukuhukumu kwa rai ipi? Ndio pale unapoji-identify kwamba mimi ni mtu wa aina gani. Sijui tumefahamiana vizuri hapo? Ni kama vile umekwenda hospitali, ukifika hospitali wewe ni mgonjwa na watu wagonjwa, kisi unasema mimi na tatizo la sukari, mimi na tatizo la pressure, ili inapokuja dawa ije dawa kwa mujibu wa gonjwa lako wewe mwenyewe. Lakini sasa pale mimi mgonjwa, utambua kuna wengine wana bawasiri huku na wewe tukuweka upande wa bawasiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.